Ladies and gentlemen.
Boys and girls.
Oh yes, in the house, in the building.
Ni yeye.
Legendary mwenyewe TID.
Watoto wadogo.
Hivyo sasa ndio nilikuwa nataka kusikia. Nilikuwa nataka kusikia vitu kama hizo sasa.
Amependa sana.
Ni yeye.
Kabisa. Mambo vipi?
Mambo ni mazuri kama unavyoniona, alhamdulillah, nashukuru.
Yes.
Karibu sana.
Nimekaribia, niko ndani.
Ni uko ndani kabisa.
Nakula maisha tu hapa.
Maisha Nairobi inakupelekaje?
Nairobi so far so good, lakini nimepata muda wa kulala sana. Nimechelewa kulala hizi siku mbili zote. There's too much information. Kuna vitu vingi, a lot of activities. A lot of to do list zipo, yani vitu vingi sana.
Manake kabla uje mimi nilimwona anapiga gym.
Oh.
Akisema kwamba anakuja Nairobi. Ile umetumia hizo nguvu tayari.
Wewe ni mchokozi sana. Unajua nguvu za kufanya performance ni nguvu hizo. You need to practice kwa sababu unahitaji uwe na pumzi, uwe na stamina, confidence, vitu hivyo vyote lazima uwe consistency, lazima uwe una hiyo hali, uwe active body, uwe fit.
Oh yeah? Yes.
Umeelewa? Ndio maana huwa najifua sana kwa sababu mimi ni mtu wa live music band. Live music hakuna mchezo. Ndio maana unaona vijana siku hizi wakiimba kama wanabana pua hivi because they are studio artists. Ukimpa mic kwenye nani, kwenye stage na live band, utasema hii mziki sio wa kwake.
Juzi tulikuwa hapa na Clemo, you remember mlipokuwa ilikuwa ni nini ile wakawa na kina Lady JD, they were different artists, you were together and you sang.
Yeah, it was after party.
And it was so beautiful,
It was after party
Yeah.
Ya Sugu?
ya Sugu. Yeah. Kabisa.
Ukaimba na sauti yako bado iko very powerful.
Yani siku hizi nilipata mchumba, to be honest. There was this lady came there and she was crying. Na mwanzo unalia nini? I said, "Your voice, sir." Nikamwambia, "Don't call me sir. Your voice." And she was, and the tears are dropping.
Na baada hapo ukapita naye.
Kausha, kausha, mtu mzima, kausha.
Basi jamani tuimbie TID, tumemisi.
Kausha.
Tumemisi.
Clemo, Clemo, sasa unapoenda huko mtu mzima utavunja nyumba.
Amekuja Kenya tunasemaga amekuja sana. Amekuja sana.
Atavunja nyumba. Vitu kama hivyo.
Nice, I love it.
Naitwa mnyama.
Ngoja nikuulize, how do you keep your voice that powerful all these years? Kwa sababu wengine wanasemaga inaenda ikipotea na umri.
Lakini sio kweli. Unajua hii sauti ni gifted.
Yes.
Ni kitu ambayo Mungu amenipatia. Kama nilivyosema, if I sing, my voice iko na autotune yake yenyewe. Iko imetengenezewa. Kwa hiyo huku katika hii vocal box yangu, hii kuna vitu vingi sana. Kuna amplifier humu ndani, kuna crossover, kuna equalizer, kuna effects, delay, ma reverb, yani kila kitu kipo.
Ala.
So in order to keep this thing alive, you have to, wenyewe wanasema huwezi kwenda kuwinda hauna silaha kali. Kwa hiyo hii silaha nakuwa muda mwingi na inoa na make it sharp. Kama hivyo kukimbia kilomita nyingi,
Oh, unapiga
Oh.
unatanua mazoezi ya kama hayo ya kunifanya niwe fit lazima, because kama nimesema hii ndio ofisi yenyewe.
mazoezi sana.
Hii ndio ofisi. Leo wakati tunakuja hapa kuna dada mmoja ametupigia simu, mimi na promoter wangu hapa Mr. Jembe au vipi, ametupigia simu kutoka Qatar. It's like a few minutes before we enter this building. Na yeye amesemaje, bosi wangu ananisumbua, anataka zile voice za kweli. Wasanii wa sasa hivi hawaelewi. Bosi wake ana complain and she's telling me. Na huyu anasikia. Anasema, hao watu kwanza mashairi yao ni mabovu. Nataka watu ambao they are stage performers. So in order to keep that level, unabidi ufanye kazi ya kulinda hiyo sauti.
Ambayo sana sana pia
Kwa sababu tukiachana na sauti pia una dance sana ukiwa on stage.
Unatakiwa uwe unakunywa vitu vya moto pia.
Clemo, sijui kama unajua.
Clemo kwenye kudansi hapo sasa ndo utanijua mimi ni mnyama. Kuna nilipiga move moja hivi, I moved my body like a snake. Watu, anakuja na nyoka, anakuja na nyoka.
Maana huwa nakuona una nini ile break dance kama MJ.
Hapana. Nikamwambia hapana, sio nyoka, ni binadamu. Ni yeye.
Wasema lakini ku maintain lazima pia upige vitu vya moto sana.
Vitu vya moto ni muhimu sana.
Umwambie Clemo vitu gani? Maanake vya moto vyake na vyako tofauti.
Ah, hujajuaje? Ni hivyo hivyo.
Clemo, namjua Clemo ni nani,
Ngoja.
Ni hivyo hivyo vitu.
Ngoja sema.
ni vitu vya moto. Yaani nikizungumzia vitu vya moto nazungumzia vitu warm.
Oh.
Room temperature.
Vya 40% ama vya percent gani pia tujue.
Yaani kwa mfano vile kama unapendelea kunywa vinywaji vikali, lakini you don't put ices on them, lakini kama unakunywa ndo wewe mtu wa mimi maana mtu wa Tusker Malt. Hii Tusker ya kijani. Kama napiga Tusker Malt zile za kijani, basi nitakunywa zile warm zote. So that asubuhi nikiamka hakutakuwa na hizo mucus sijui nini kama cold throat. Unajua, yani you have to make sure the voice is still there.
Always.
Especially when you talk to the ladies and they have to understand how hapana, so kaka sauti yake.
Alafu kitu kimoja nimenotice na stories za TID,
I say.
Eh.
asikosi mdada.
Ah, lazima dada usike.
Tangu aingia hapa kwa studio
Eh.
Madada watatu
wanakupenda ama unawapenda wadada?
wananipenda na mimi nawapenda pia. Yani it's like a 50-50. Comme ci comme ça, inakuja inakataa. Inakuja inakataa.
Ngoja nikuulize, wakati ambapo umeingia hapo umesema watoto wadogo, alafu pia unapenda kuitumia sana kwenye video zako online, ina maana gani ile?
Watoto wadogo ndo hiyo, na sasa tumeizungumzia hapa. Watoto wadogo wao ni akili yao ni ya kugeza geza. Miziki yao, they trying to copy other people's music to make our music. Nakumbuka wakati tunatoa Watasema Sana, niko na Nazizi Hirji, rafiki yangu sana, wakati wako Necessary Noise mwaka huo 2005, kulikuwa hakuna mapiano, kulikuwa hakuna Naija music. We used to have our own sound Afrika Mashariki. You see, sikia hiyo kitu ya nyuma, Msiokaa amepiga hiyo biti na mimi nilivyoimba kwa Kiswahili fasaha, alivyoingia Nazizi na hiyo patwa ya Kiswahili, that was our own sound. Lakini sasa hivi hawa madogo wanahangaika kweli kuchukua su amapiano su manini, mwisho mtatuletea na magita, mnageza, mnafanya mziki wenu. So that's not our culture. Hiyo sio culture ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nawaita watoto wadogo kwa sababu they think very small. Wanawapromote culture za watu, wanawapa watu pesa. Wasanii hao wakija hapa wanachaji pesa nyingi, sisi tunapewa nothing. Ndio maana naambia watoto wadogo mjipange,
Ndio hiyo.
Ni muda gani?
mnacheza na weather tu kidogo hapa, hamjui, hamuoni mbali.
Eh. Ni muda gani sasa kwenye game ya TID?
Niko kwenye game sasa hivi. Unamaanisha game reserve au game au national park?
Muziki.
Watoto Clemon, watoto wadogo.
Kwenye music. Kwenye music.
Kwenye music almost 20 years right now.
Okay.
Miaka 21 inaenda sasa hivi. Maki nimetoa Zeze 2002. Ndo nikaja huku Nairobi kipindi hicho watu wanasema TID yuko hot, DJ Pinye anapiga muziki wangu. Yani hivyo hatari kabisa huko makanivo manini. That was 2002. Naingia mtaani nakuta CD zinauzwa tu. Yeah, ndo hivyo.
Hicho kipindi, did you know you were that big in this country?
I never knew. I never knew I was that big. Aliniambia tu utakuja utafanya special appearance, kutakuwepo kuna Jose Chameleone na Redsan. But I was the main act na hiyo ilinisumbua kweli kwa sababu tukazozana tukazozana. In that time, man, media ya Kenya ilikuwa you don't play with them. Yeah, you don't play with them. When once they can get you there, muda mwingine wanakushusha. Kwa hiyo iliniharibia, it was a big controversial. Lakini at the end of the day it was not my fault.
Yeah.
Lakini baada ya hapo ndo nikajijenga sasa, nikasema kwamba I said this is who I am.
Na nataka tukirudi tuje hapo hapo because ni kipindi hicho cha nyuma kidogo kulikawa na taarifa sijui TID amevurugana kwenda jela, and we are seeing you right now. Personally, I'm very happy to see you. Mimi fan wako mkubwa sana since back in the day.
Yeah. And to have such a fan like you, natakiwa nisikupoteze, nikuweke, nikubembeleze. Ah, jamani, jamani.
Jamani, nishaogopa mimi.
Usiogope, don't be scared. I won't bite.
Ona, ni msanii TID, tutapiga story nyingi sana. I know you have questions kwake. Kuna wakati ni wakati mtangazaji alimwita mkongwe akamaindi sana.
Aha. Yeah, kama yeah.
Mkongwe ni yule anatembea na stick. Ile nyanya.
Ona, anakuja tueleze mbona alimaindi kiasi kile.
Tena
Na tukiachana muziki pia anafanya shughuli zingine kama act, ashakuwa mtangazaji.
Of course.
Kipindi chenu na Chidi vipi kinaendelea?
kipindi chetu na Chidi bwana wamekipozi kwa sababu Chidi Benz alitaka kumpiga director kwenye scene.
Oh. Aha.
Jamani.
Kwa hiyo akakasirika, lakini mi I was there just to mzuia Chidi Benz.
Eh.
Sasa unajua they can't punish one person wakati Chidi Benz ndo wakasema basi tutawatoa nyinyi, ndo wameweka watu wengine, lakini Season ya Maskani Poa ni idea ya kwangu mimi na
Ni nyote.
Okay.
Chidi Benz.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia unajua tena DSTV ni ndugu zetu, wakiona watu wengi, unajua kwenye biashara hizi hakupigana, in fact walikuwa wanabishana. Alimwambia bwana Chidi Benz, you can't bring your girlfriend inside the set. Kwenye hii set hauwezi kumwambia girlfriend wako, girlfriend wako anapiga piga picha, unatoa siri za kambi. So lakini haikuwa sijui ni njia nzuri ya kumwelewesha Chidi Benz, na Chidi Benz akapanic. So there was this argument ambayo ikawa commotion tena, ndio hivyo, lakini kitu chote kilikuwa kimerekodiwa. Hiyo ni mbaya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo naweza kusema Maskani Poa ya TID na Chidi Benz ikapumzishwa.
Okay. Okay.
Lakini kuna vitu vingi vinakuja vya kwangu. Niko na podcast yangu inakuja sometime soon. Na hiyo itakuwa tu mainly kuzungumza na wasanii wenzangu na rafiki zangu na wadau wa mziki, promoters. Unajua promoters mara nyingi huwa hawapati nafasi ya kuzungumza na, lakini they are
Huwa tunawasikia tu promote, lakini
wanacheza nafasi kubwa sana kusambaza mziki wetu na kufanya upendwe
Okay. Okay. Jamani, sasa nataka tuimbe tu na muda unaenda. Ah, TID mwenyewe.
Top in da.
Very big song, Zeze Was.
kabisa. Hiyo ni wimbo wa kwanza kuuza kwenye compilation kama inaitwa Putumayo World Music, na kwenye hiyo compilation kulikuwa kuna wasanii wakubwa kama kina Youssou N'Dour, Neneh Cherry, China.
Very big.
So it was the first Tanzanian song to break international.
Ilikuletea mafanikio gani katika maisha yako?
Mafanikio ni mengi sana, siwezi hata kuyaelezea yote.
Yeah.
Cha muhimu tu ni kumshukuru Mungu kwa yote ambayo mafanikio nimeyapata. Mafanikio yapo mengi, hadi watoto nimepata kutoka na wimbo pia.
Ala, wacha.
Watoto.
Watoto, children.
Exactly.
Okay. Ni vizuri tu at this point tukue clear.
Hivi Clemo yuko na tatizo gani kwenye nani? Kiswahili changu. Kiswahili yangu inamsumbua.
Na wajua Clemo tayari huwa ni wenu huko. Sasa hapa leo anapitia changamoto za kutaka
Unajua Kiswahili kingi.
Watoto wangapi sasa TID?
Sasa hivi nimebahatika kuwa na watoto watatu.
Mama tofauti tofauti.
Yeah, hiyo ni changamoto pia. Mama ni wako tofauti. Kila mtoto na mama yake, they have to be special. Kila mtoto awe na mama yake yani.
Una plan kwa wengine, kuwa na wengine
Hiyo ni plani yangu, lakini sasa hivi nataka nitafute hii jini ya huku ya Kenya, inakuwa iko sharp minded.
Kenya.
Unasikia vile mwanamke anaongea, anakuchenjia, anakubadilikia. I like that tone.
Una mpango wote labda kufunga ndoa?
Tony hiyo.
Yeah, kufunga ndoa nataka sana, lakini kuna mambo mawili matatu nataka nimalize kufanya na alafu nifunge ndoa.
Haiko karibu yani.
Ni karibu.
Oh.
Unaweza kusema ni karibu, kumbe si karibu.
Okay. Okay.
Na saa ingine unafanya engagement, unataka kumwoa mtu, then you break up, unasafiri, unakaa huko miaka mingapi, yani unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Long, long distance relationship nao inachangia vitu watu kutokuoa, lakini when the time is right kabisa.
Everything will happen. All right. Anaitwa TID ukipenda hivyo sasa.
Top in da.
There you go. Ngoma inaitwa Macho.
Macho. Na hii Macho, juzi nimepigiwa simu kutoka East Africa Entertainment Awards, East Africa Arts and Entertainment Awards ambazo zinafanyika Nairobi hapa. Na katika nyimbo ambayo imeingizwa kwenye hiyo awards ni category ya Best Male Legend, as a masterpiece song from Best Male Legend.
Yes. Ah.
Hao watu wa EAEA kama wananisikia sasa hivi, I'm saying hi guys, bye.
Oh. And I was telling you earlier on kwamba do you know kwamba mziki wako mwingi tu akina Aisha DJ anaweza confirm hapa is always in clubs. Unapigwa sana na live bands, your songs yani ni baadhi ya zile chache ambazo zimekubalika.
Ni kweli.
Unafahamu hili hasa kwenye nchi yetu?
Kwa Kenya najua mziki wangu unapigwa sana kwenye clubs, lakini kwenye live band nakumbuka last time I went to Kidumu's live band na walikuwa wanapiga nyimbo ya Nyota Yako, na navyojua mpaka kesho yake bado anapiga hiyo nyimbo ya Sura Yako. It's a good news.
It's good news.
It keeps me alive. Na I didn't record a music just to vanish in a thin air kwa muda mchache kama wanavyofanya hawa watoto wa sasa hivi, hawa watoto wadogo. They release music each and every day. Miziki mingine inakaa tu like one month.
Unafikiri kwani wanakosea wapi?
Nafikiri kwenye utayarishaji na maudhui na melody na feeling. Mziki ni feeling.
Hiyo feeling imewagusa watu wengi. Unajua, mi naweza kuambia watu laleni kwenye stage, watu wote wakalala, as if like I'm a prophet or somebody. Niko na hiyo kipawa cha kumvuta mtu mawazo yake kuyaingiza kwangu. Yani it's a convincing voice, convincing lyrics, convincing melody. It stays years by years because the lyrics, uandishi, mashairi ni yani educative, yanaishi through generations. Kama unavyosema ni Muoe Asha. It's a song that keeps me performing every day in all the weddings. Yani hapa tumekaa sasa, nimefanya booking ya wedding tena hapa tumekaa saa hii huko Iringa, weddings. So ni mziki ambayo ina relate na society in daily daily life. Sio mziki mtu anasema, ah, kainama, kainuka, kamuingiza si wapi chooni kwenye mtaro, akabinuka.
Na ndio nataka nikuulize, TID, na
Hizo nudity sitaki kabisa.
Wakati hawa watoto, vile unavyowaita kwa maneno yako, Watoto wadogo, when they are doing this, kuna ule mmoja ushaijaribu labda kuwazungumzia, kuambia, "You know, check guys,"
Watoto wadogo.
Ushauri.
Ushauri, so that also yani kuwa na utofauti labda.
Amna mtu ambaye ni mgumu kumshauri kama msanii, tena especially akisikia mziki wake ameupiga na una watu wanaupenda. There's nothing you can tell him. Ana wewe vipi, wewe mzee, your old stuff, your old stuff. Kumbe hajui kwamba sisi we created that sound. Tumetumia akili sana, ikakuta hiyo sound ipo. Yeah, he just found the sound, it's just there, lakini sisi tumepambana kupata hiyo sound. Alafu matokeo yake yeye anaiabuse hiyo sound, yani anaifanyia ubaya, analeta mashairi. Hapana, sisi culture yetu Waswahili sio matusi. Mziki wetu sio wa kuhamasisha watu wafanye ngono, tena ni ngono zembe. Hamna, basi angekuwa anasema basi muwe mnatumia protection. Unajua ile anaweka na tangazo pale pale, unapoingia mtaroni tumia CD. No, such a thing, eh? Unajua, lakini at the end of the day ndio society yetu tunawaachia kitu gani? Watoto wetu tunawaachia nini? We need to give them the lyrics and the music that belongs to our forefathers.
Okay. Alright. TID here, tunajifunza mengi tu kutoka kwa legend. Lakini TID, mbona ulichukia mwanahabari akikuita mkongwe, na mkongwe si ni legend?
Ah, ile ni ugomvi tu. Wewe mimi sasa wewe hebu unanitaje mkongwe? Handsome boy kama mimi. I look handsome, I dress well.
Your sister?
Their sisters wants me very much. Yani nakwambiaje, nikienda huko nasikia, "Hey, huyu TID tunampendaga."
Eish.
Sasa unajua tena mimi mwenyewe ni mbea, nasikia kwa mbali. Yeah, I heard that. Nakausha tu.
Turudi sasa hivi kwenye mazungumzo ya mziki wako.
Ndio.
Hapo nyuma ukawa ukitoa ngoma, ngoma ni kubwa, zinakuwa kubwa. Nataka tuzungumze your belonging now in this new school thing. Unaona, kwa mfano kama vile unasema ukiwaambia hawa watoto wadogo wanasema hivi ndio watu wanataka. Let's talk about ugumu ama urahisi wa kubelong in this new school na bado you're still unakuwa bado relevant.
Na nafikiri being relevant is also part of my creativity. Ukiwa mtu kama TID your content creator wa hali ya juu, you know your value. You know where you stand. Hawa hata wafanye mziki wao vipi, they will never reach that talent ambayo TID yuko nao na hiyo fan base ambayo tayari amestai establish. Nilifanya show South Sudan siku moja na AY, mitaa ya Juba huko. It was my first time, lakini nilikuwa naogopa, nasema, "Hawa rebels wakiingia mjini inakuwaje? Mtu mzima niko kwenye stage." Lakini at the end of the day nikajua kabisa I will do this for my people. People wants me and they are ready to pay me. Kwa hiyo naangalia ni jinsi gani najivalue na najiweka vipi. Ukitaka uwe sawa na wao utakosea, because wao hawawezi kuwa sawa kama wewe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya is keep yourself updated, do nice music, perform vizuri, practice a lot. You just have to be one step ahead kwenye game yao. Unajua kabisa kama hawa kwanza hawa live band hawawezi kabisa. Sasa wewe ndio unapiga ma live band na hayo ma vocals, yani hadi nyoka anatoka kwenye mapango huko.
Unawatisha.
Yani malaika wanatoka mbinguni, unapiga vocals hadi malaika wanashuka. Hatari kabisa.
Katika career yako ya mziki ulishawahi kupitia kipindi kigumu sana, kipindi cha kwenda mpaka jela, ilizungumziwa sana, watu wa kipindi hicho wakasema, "Ah, huyu jamaa ameshakwisha." Here you are years later, 2022 tuko na wewe kwenye studio. Nini ilitokea?
Alafu huwezi amini, survival of the fittest. Kuna vitu vingi vimetokea pale havikuwa fair. Watu wanasema TID alikuwa anaringa, TID mkorofi, anatutukana watu wengine, anadharau, tumkomeshe, yani ndo hivyo.
Watu wakasema ni mlevi.
Lakini kulikuwa na propaganda nyingi na siasa nyingi na watu ambao sikuwa wanafanya nao kazi, nao waliingia na walilazimisha kwamba they have to send me to prison kwa kosa tu la kupigana na mtu tu kwenye bar. Tena huyo mtu ndio amenianzishia mimi, because being TID peke yake ni tatizo. Yeah, kuna watu wengine, so watu wengine wengi ambao they hate to see you success, and your success anakupeleka wapi, hawapendi hiyo. Kwa hiyo sasa unaye anajiona kila siku mara anaenda London kufanya show, wasanii wengine mbona waendi, mbona sisi hatuendi? That's kind of hate. Na mbona huyu ametukatalia kufanya show zetu hizi za nini na nini, anataka hela nyingi, achana naye. Kwa hiyo hate nao ilikuwa nyingi sana, lakini mimi nilichukulia ile ni kama nafasi ya kwenda kujifunza.
Ulikaa ndani kwa muda gani?
Walinipiga mvua ya mwaka mmoja. Si unajua tena mvua mwaka mmoja, mtu mzima bwana, umepigwa mvua ya mwaka. Nikasema, am I dreaming?
I know, man.
Can somebody pinch me? Jamani, naota au ni kweli? Mimi najua tu natoa fine.
Sorry, ishe.
Nilikuwa ni kesi ya kutoa fine. Sema kwa sababu ndio hivyo watu wengi wameingilia hapo, wamenikomesha. Sikuamini. The feel kusema kwamba mimi naenda, I say, nakwambia sasa ndo nikaingia hiyo prison yenyewe sasa.
Wow.
Bwana, jioni jioni kwanza nilivyoingia watu wote ni weusi. It's like nimeingia dunia nyingine. Kila mtu ananitaka, TID njoo mnyama, mkali wetu njoo. It's like any ni commodity ya hali ya bei mbaya imeingia. So I was like, mbona me I'm not a criminal. Huku najichanganyaje? Lakini it was a hard time.
I know.
Sikuweza kulala the first day. Imagine the horror sitting and umekaa na watu wengi hivi, yani kwenye chumba kimoja, hamna mattress, hamna, tunalala chini. Sijawahi kuexperience maisha yao yote. And it's like sasa jamani, hapa mtu akinichoma na bisibisi au kitu, yani sikulala, I'm telling you.
Ulimaliza mwaka?
Sikumaliza mwaka. Presidential pardon ndo ilinitoa. Rais alinionea huruma. Alijua kabisa tunapoteza kipaji Tanzania kwa jealous za watu wengine. Huwezi kumweka msanii. Kwanza nimepoteza vitu vingi sana. By that time ndo nimerelease hiyo nyimbo ya Nyota Yako. It was ringing everywhere and everywhere mpaka Paris. Nikasema, how can I sing in Swahili in Paris? Wakaniambia, no, kuna Waswahili pia uje. Ni hatari. So lakini kwangu mimi kama nilivyosema lilikuwa ni somo. I will never reach that problem again. Yani siwezi kufikia huko.
Is it true kwamba you, I don't know if it's after that ama kuna kipindi gani, is it true kwamba ulikuwa kwenye alcoholism ama ilikuwa ni fununu tu zile?
Saa nyingine watu wakikuona umekaa kimya hivi, unakunywa kataska kako kapembeni, watu wanasema aya, sasa hivi wanalewa sana. Yani there's nothing TID atafanya haitakuwa viral. Yani sasa hivi apata Clemo nipige kofi kwa mbali, yani kofi la mbali.
Kwa mbali.
Kesho TID apigwa sana na mtangazaji Clemo, mtangazaji mashuhuri wa Kenya, amcharaza TID, amemgaragaza. I say.
Now let's talk about hiyo kuwa katika yani mahali kama yani hiyo kuwa katika hiyo space ya life.
Situation hiyo sasa.
Yani chochote ukifanya kinafanywa kuwa kitu kikubwa. How does that make you feel in life?
Kwanza wao wenyewe wameshajua kwamba whatever TID does kwatu ni news na people will love to see it. Kwa hiyo it's money for them, it's money, they have to look for anything. Ndio maana unakuta hizo sauti zangu huko TikTok ndo wanazitumia. Yani miaka 4 iliyopita ni vurugu. Anything I say, si coronavirus, si nini nini, huko zinatumika.
I know.
Alafu weza mimi sasa hivi nataka niongee na mtu mzima Jembe pale, Jembe ni Jembe, kwamba sasa tusimamie hivi vitu vyote viingie kwenye account moja. Kwa hiyo saa nyingine kuwa ni TID ni tatizo. Ni tatizo na vile vile ni furaha, lakini muda mwingine na regret, nasema ningeendelea tu kufanya shughuli zangu za kuwa radio presenter kama Clemo tu, ningeishi maisha mazuri.
Oh, by the way, ulikuwa kwenye radio.
Yeah, I worked in the radio for 2 years kabla sijaingia na wimbo wa Zeze.
Kitambo hiyo kwa hivyo.
Hiyo ilikuwa 2000 ndo nimeanza kufanya Magic FM Dar es Salaam mpaka 2002 tena nilivyotoa hiyo wimbo wa Zeze. Nikawa siendi radio, siendi because you know what, hiyo leo ambayo napata kwa mwezi ndo natengeneza labda kwa 4 times in one show.
Kwa siku.
Wakanipigia simu, wakanitumia message, wakaniambia tumekufukuza.
You're fired. TID, you are fired.
Nikamwambia potelea mbali.
Ona. And I want you to tell this tukimaliza kupeana mshindi kuhusu ulikuwa unaniambia uenda Oxford to give a talk.
Talk na wanafunzi kuhusiana na Kiswahili. Wanatumia hiyo maudhui ya filamu yangu ambayo nimefanya inaitwa Girlfriend. Wao walikuwa wanatumia maudhui, walipewa hiyo assignment kwamba waandike, wanaisema composition au ni nini? No, imla sio imla, ni dictation. Nini?
Ile ni fasihi or something.
Kitu kama hicho. Tena wewe Mkenya, Kiswahili hapo si ndio unaumia kabisa.
Nateseka.
Utanipeleka Oxford tena.
Kuna jamaa fan wako TID anaitwa Jeff Mwarabu akaa amesema mwambie asikose kucheza raha ya TID. That's a big chill.
Hapa yuko na Professor J hapo.
Hapo niko na kaka mkubwa.
Oh.
Kaka yetu unajua tena anaumwa sasa hivi, ametoka hospital, has been discharged, lakini yuko kwa uangalizi maalum under rehabilitation, lakini we pray for him. Yeah, he's been my mentor for years. Yeah, nampenda aise, Mungu ampe afya njema.
Amen. Amen. Now nilikuwa nakuuliza, ukiangalia this new crop of artists, eh? Kibongobongo hata hapa kwetu Kenya, swala la education sio kitu ambacho wanakipatia kipaumbele sana. Utakuta wengi labda wame drop out kwa sababu labda za tofauti tofauti. Kuna wale wamesikia tu kutoendelea, kuna wale ambao ni school fees issue.
Ndio.
Wewe kwa swala la education and being a musician unalichukuliaje?
Unajua hivi vitu vinaenda pamoja. If you're a musician and you're smart, that will give you a success ambayo wewe ulitaka kuifanya, labda ndo ilikuwa dream yako. Kwa hiyo ukienda shule pia unafungua akili zaidi. Kwa hiyo mimi nawashauri wasanii, wanamuziki au ambao wanataka kuimba, shule ni muhimu sana, kwa sababu saa nyingine tunapata wanamuziki wetu wanaenda kwenye matuzo huko, mtu kusoma sio kujua Kiingereza, lakini ukienda shule Kiingereza utajua. Unajua hivi vitu vinaendana. Mtu anaulizwa maswali, anatakiwa afanye nini, anashindwa kujipresent. Ona ile pia nayo inaangusha kwa asilimia moja na nyingine, kutokana na sisi wa Tanzania au wa Kenya jinsi tulivyoishi. Kwa hiyo mimi nawashauri waende shuleni. Unaweza ukafanya hivi vitu vyote, ukafanya mziki, kwa sababu you can't spend all your life doing music. Lazima kuna muda utataka kujiajiri, na ukitaka kujiajiri lazima uwe umesomea taaluma fulani. Kwa hiyo shule ni muhimu sana.
You were telling us an instance wa ambapo ulikuwa kipindi cha Girlfriend.
Filamu ya Girlfriend.
Exactly. Ukawa umeitwa Oxford.
Yeah, nilipata mwaliko kutoka kwa profesa mmoja ambaye ni mama Mtanzania. Yeye anafundisha kule for years. Alafu watoto wake pia, they used to sing together, we used to sing together, they used to be rappers. Kwa hiyo hiyo opportunity nilipata yeye alivyoona hiyo Girlfriend filamu imependwa sana na Afrika nzima wameiona. So walinialika pale kwa sababu aliwapa maudhui, akasema nije pale nielezee, niwaambie hiyo filamu inaelezea maisha gani, kwa sababu ilikuwa inaelezea filamu in fact ilikuwa ina theme ya maisha na muziki. Kulikuwa kuna mimi ni na girlfriend wangu ambaye naishi naye, Mona Lisa. Yeye na mimi tunakaa kwenye nyumba ya kupanga chumba kimoja. I don't have money na nashindwa, I can't even afford to pay for the rent, lakini ndo hivyo sasa, nahangaika, nafanya mziki, naenda kutafuta nafasi za kuperform, I record. So it's a love story ambayo inaingilia mziki. Kwa hiyo nikapata muda wa kuelezea wale wanafunzi jinsi gani hiyo filamu ina maudhui yapi.
Okay. All right.
My dream is to work with Nameless.
Yeah, why didn't you?
Pia sababu nimeshafanya kazi na Wyre kazi kama mbili tatu, but Nameless is my old friend na tumekuwa tunaishi pamoja, tumefanya tour pamoja. So last time amekuja Dar es Salaam, I was out of the country, lakini I want to take this opportunity to tell him in person. I say, we mzee, nakutafuta kama navyotafuta almasi kwenye mgodi.
Because nimeshangaa by the way, because you've done songs with all these others.
Piga na Nazizi, piga na nani Wyre amesema.
Kweli. Prezzo, Wyre,
Ulifanya Prezzo, eh.
So haya, sawa, Nameless tutamwambia ako majuu, amerudi.
Na bado hajarudi, bado yuko kwenye tour.
Anafanya? Lakini atarudi, na akirudi atakuwa anafunga diapers.
Atarudi. Yeah.
Okay. Shukran sana TID. We wish you could continue, but man, muda, muda.
Asante sana, asante sana. It was a pleasure having me. Pia mimi mwenyewe nimependa mmechangamka and yeah, it was a very active day.
Thank you.
Thank you so much.
Unaambiaje mafans wako something nice for the last time?
Something nice is coming on your way. Kama nilivyosema, niko na mzee wangu hapa, Jembe ni Jembe. We are cooking something.
Jembe ni Jembe mmoja?
Jembe ni Jembe huyo hapa huyo.
Oh, this hey!
Oh. Hiyo jina hajaisikia hilo jina.
Hey!
Huyu ndo anaingia zile sehemu ambazo mimi siingii. Huyu ni mtu hatari sana.
Ni hatari. Ni Chemical ni hatari.
Ni hatari sana. Kwa hiyo kuna hiyo single mpya inaikuja, inakuja next week, TID featuring Young Lunya.
Okay.
If you heard of this kid coming up, amesainiwa na Sony.
Yeah, hatari sana.
So tumefanya wimbo mpya utakuja sometime soon. You guys stay alerted. Au vipi bwana? Love you so much. Bye.
Tuko mbele pamoja.
Mbele pamoja.
Now.